Ndio maana tunatamani sasa kupitia kwako kizazi kingine kipya kitengenezwe kabla sadaka ya babu yako haija expire. Wewe na wewe ibusti, na wewe sema Bwana, Ijumaa natoa kwa ajili ya watoto wangu. Wewe hujawahi kuona vitoto vyako, hujawahi kuvitolea sadaka, vinakusumbua kweli. Ukifika wakati wa Jumapili vinaugua Jumamosi jioni. Unaamka asubuhi, hey, watoto Sunday, mama kichwa. Unakuta kweli yani kanalembwa macho kama kanakufa jioni. Mpaka mama unasema hivi niende. Mwisho mnaanza kugawana majukumu, baba sijui ubaki, si mama niende. Mimi kule ni mzee wa zamu, kwa hiyo sasa wewe ubaki. Huyu anasema nenda tu mtanikuta. Yaani kwa kama kanauma kweli, kameugua kusikia ibada. Mkiondoka tu kamefunua pazia, kanawachungulia, wameondoka. Kazima kama nini. Mnarudi kutoka kwenye ibada, mnakakuta kwenye sofa miguu iko juu, kanajinywea juisi zake, kanamalizia, kananywea soda. Unaendeleaje? Ni mzima sasa, na mimi naendelea vizuri. Hasa yani wewe unaugua tu wakati wa ibada, hakataki kwenda kanisani. Kwa nini? Hujawahi kukakabidhi kwenye madhabahu kwa sadaka yako. Hebu Ijumaa fanya ibada ya kwamba Mungu, watoto wangu hawa nataka nikupe wewe, uwatunze wewe, uwashike wewe, mimi peke yangu sitaweza. Wewe ujiulize swali. Wewe ni bonge la mtu mwenye maombi, mtu wa kiroho. Vitoto vyako hata mkitaka kufanya ibada pale nyumbani, njoo tufanye maombi, tuombe, tukalale. Mkimba tu wimbo, hicho kimoja kimeshalala kwenye kochi, kingine na mnaimba nyimbo vina jamani, hapa hapa tu tulikuwa tunaimba. Kalikuwa kanaangalia tamthilia, macho yako hivi. Kalikuwa kanaangalia maigizo, macho yako hivi. Mumeanza tu mkuimba tu, Baba ni usiku usitupite, kingine mara hii dakika hii hushituki. Unaanza kusema nafikiri kamechoka sana, alikuwa anacheza mchana. Mbona kwenye maigizo hachoki sana? Mbona kwenye nini hushituki? Haka katoto kalete madhabahuni, kapeleke kwa sadaka, sio kawaida. Mnamaliza tu maombi, Baba utulinde katika jina Yesu, amen. Vimeamuka. Vimeamuka, vinaanza kusema kwenye channel nani? Tafuta, tafuta. Niereka, niereka. Hapo ndo vinaangalia, vinarusha na miguu juu, hakuna. Kwa nini tu kwenye maombi vinakoroma, kwenye maombi vinalala? Huvishituki kwamba vitoto vipagani vinatengenezwa kwenye familia yako? Amen. Unaonaje maisha ya watoto wako ya kiroho? Yako vizuri? Vinaomba. Wakati mwingine mnavilazimisha, ombea chakula. Baba bariki, amen. Kwa hiyo lazima uviconnect na madhabahu. Amen. Wewe tunakuona hapa kuna watu walishughulika sana, ingawa wewe hukuwahi kumsikia baba yako akikuombea, hukuwahi kusikia, lakini akija kanisani kuna maneno alikuwa anakusemea, kuna maneno yawezekana alikuwa anakutaja na jina. Baba, wabariki watoto wangu, hasa Musa, hasa Sara, hata huyu Adamu, hasa huyu fulani, hata huyu Jeni, hata huyu nani. Alikutamkia kwenye madhabahu, alikupeleka. Ndio maana unashangaa ukikosa ibada unakosa amani, ukikosa ibada hui na raha. Kuna watu hivi na ubiri wamekosa morning glory ya leo, wanasikia kwa njia ya redio, hawana amani. Kwa nini? Sadaka inapiga kelele. Amen, haleluya. Kwa hiyo moyo wa unyenyekevu tuisema ni kipimo kimojawapo cha kujua wewe ndani yako original ya Mungu ipo, na original ya Mungu ikiwepo lazima utakuwa mnyenyekevu tu, hautakuwa na kiburi. Ukiona mtu yeyote na kiburi, ujue huyo kuna tatizo, kwa sababu kiburi kwa tafasiri iliyo rahisi ni kwamba najua kila kitu, sihitaji msaada, naweza kila kitu, sihitaji msaada wako, mimi ndio naelewa kila kitu. Ndio maana mtu mwenye kiburi, siku moja nilisema ni ngumu sana kuishi na mtu mwenye kiburi, ni kazi.
Niliwaambia wakati nafundisha vikundi, nikasema hivi, wewe unaishije na mtoto mwenye kiburi nyumbani? Vitoto vyenye kiburi nyumbani ni kero. Wakati mwingine mtoto akisema baba, nataka nikamsalimie shangazi, unamuuliza lini? Ijumaa. Mbona mbali? Kwani usiende Jumatano? Yaani unaona afadhali liende litoe kero nyumbani, ni shida. Kwa hiyo kama sisi hatuwezi kuvumilia watu wenye kiburi, watoto wenye kiburi, unafikiri Mungu yeye atatuvumilia kweli? Kwa hiyo unyenyekevu ni muhimu sana. Nichambue sifa chache za mtu ambaye unajua huyu ni mnyenyekevu. Tuchambue angalau hata moja, alafu tumalize, tutaendelea nazo zingine kesho na jioni. Sifa ya kwanza ambayo unaweza ukajua ndani yangu kuna unyenyekevu. Mnyenyekevu ana sifa moja. Mnyenyekevu ni mtu ambaye, kwa sababu tulishasema jana, mnyenyekevu ni mtu ambaye anajitambua kwamba yeye ni binadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pia anajitambua kwamba anaishi na binadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Kwa maana kwamba mnyenyekevu anajua bila wengine hawezi. Kwa hiyo tunakamilishana. Ndio maana nilisema wakati tunaanza semina yetu kwamba hakuna anayejua kila kitu duniani. Mungu amekupa kitu fulani ambako wewe Mungu amekupa wengine hawana, ili wengine wakutegemee. Na wewe kuna vitu amekunyima ili wategemee wengine. Ndio maana nilisema unakuta mtu ni mtaalamu wa kufanya operation, anashona mpaka utumbo, anatoa mpaka mtoto, anakurudishia safi kabisa, unapona, unatembea. Ni mtaalamu kweli kweli, ana hata mishipa, anajua hii imekaa hivi na kaa hivi, ila simu yake ikiharibika anapeleka kwa fundi. Unamuuliza, wewe mtaalamu namna hiyo uwezi? Anasema hivi vitu vina wenyewe. Yaani ni mtaalamu wa kushona, anafanya operation na kushona, ila viatu vyake vikichanika anapanga foleni na yeye akashonewe. Unamuuliza, unashona mpaka miili ya watu, viatu vinakushindaje? Unakagua mpaka kwenye mwili wa watu, mpaka unaweka, unaangalia matatizo yaliyo kwenye tumbo lake. Utumbo hapo umejifinyanga, si umefanyaje, umejikunja. TV yake tu inashindwa utasikia, hey, sijui ndio kuna nini. Anatafuta namba ya fundi, TV yangu njoo uje uicheki. Lakini mwanadamu ana uwezo wa kumcheki kila kitu. Kwa maana yake Mungu amempa utaalamu fulani, amemnyima mwingine ili naye akapange foleni mahali. Wewe imagine ungekuwa unajua kila kitu. Yaani uwe fundi nyumba mwenyewe, uwe daktari mwenyewe, fundi redio mwenyewe, fundi saa mwenyewe, fundi viatu mwenyewe, fundi mitambo mwenyewe, mhubiri mwenyewe, mwalimu mwenyewe, mchungaji mwenyewe, mzee wa kanisa mwenyewe, ungekufa. Hii kwa sababu ungekuwa busy kuliko maelezo, ungekufa. Lakini Mungu, ndio maana hakuna chuo duniani kinachosomesha mtu kila kitu. Ukienda hapo wanakuambia wewe tutakufundisha hapa, tunafundisha walimu. Mimi nataka ualimu na uinjinia, alafu na wanataka he peleka Mirembe huyu hajakaa sawa. Huwezi kujifunza kila kitu. Unatakiwa ujifunze vitu vichache, vingine wategemee wenzako ili usiwe na kiburi. Amen. Ili pawepo mahali ambapo na wewe unapanga foleni kwenye benchi kusubiri uitwe. Yote hii Mungu aliweka ili kukudiscipline kwamba na wewe uheshimu wenzako. Ndio maana usiwatishe watu kwa cheo chako, kwa sababu utawakuta na wewe mahali watakutisha. Sasa wewe ndio yule niliyekukuta. Unakumbuka yale tuyache. Tuyache, umefika na wewe kwenye eneo langu. Umejileta mwenyewe kwenye 18 zangu, sasa penalty inapigwa. Kwa hiyo mheshimu mtu. Ndio maana unasema mheshimu mtu hatusiyemjua, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa utamkuta yeye ni nani. Usimdharau mtu wa leo, hujui kesho yake itakuwaje. Kwa sababu Mungu alivyo wa ajabu, anafungulia mifereji ya baraka, mifereji ya nafasi kulingana na mtu. Leo yuko hivi, kesho namkuta na mwingine. Ndio maana wanasema kile unayemuona mpe heshima yake. Huyo jirani yako unayemuona hapo, si unamuona wa kawaida, lakini ni bilionea mtarajiwa ambaye miaka michache ijayo anaenda kumiliki makampuni makubwa, anaenda kumiliki biashara kubwa. Kama ungekuwa na akili sawa sawa, muangalie vizuri, anza kujikomba kwake kabla Mambo hayajakaa sawa sawa. Hebu msalimie, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nikumbuke kwenye ufalme wako, maana naziona baraka juu yako. Hey, siku moja utakutana naye, anasema anapaki VX mbele yako, alafu anashusha kioo. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Hey. Ni kama nakufahamu. Umenisahau wakati tulikuwa tunawote morning glory na. Si unajuaga mtu mambo yakimnyokea hata rafuzi inabadilika, eh? Kabla mambo hayajakaa sawa na sali morning glory, lakini mambo yakisha weka sana niko na sali morning glory. Na hivi na huwezi kunikumbuka. Niko napenda sana kukaa viti vya kati. Na wakati mwingine tuko tunakaa karibu na wewe. Mambo yameshakaa sawa. Sasa ndo kama ulikuwa unambania, unamfanyia vibaya, tunasema muombee jirani yako, unamuombea kwa kumnyanyapaa, ndio unagundua ningejua ni huyu, ningejikomba kwake. Usimdharau mtu, kwa sababu neema ya Mungu inamfungukia kila mtu. Mheshimu kila mtu, kwa sababu leo yuko hapo, leo anahitaji msaada wako, leo anaomba umsaidie, leo anaomba vitu mbalimbali. Kesho yeye ndo atakuwa supplier, kesho yeye ndo atakuwa mgawaji, kesho yeye ndo ataamua ule usile.